Hi guys, mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa Neema Duduma na biashara zake na vipodozi vyake, wapenzi wateja wangu. Juzi nilivyoposti video jinsi ya kusave pesa, kuna watu waliniambia tuna biashara tuna save vipi, au wengine tu biashara yangu mimi ni ya kukopesha, baada ya wiki mtu ndo ananipa na save vipi. Kwanza kabisa nikwambie, unapokuwa umeshajiita wewe ni mfanyabiashara au ni mpambanaji au ni mjasiriamali, jitahidi sana usiwe na biashara moja. Hii naongea mfano mimi hapa, mimi nina mall, nauza TV, nauza furniture, nauza friji, nauza vitu vingi, lakini pia nauza nguo za watoto, nguo za wakubwa wa kike na kiume, nina rasta, nina nini. Hivyo ndo vitu ambavyo vinanipa pesa kila siku. Piga ua garagaza rasta lazima niuze, nguo lazima niuze. Lakini kuna siku napitisha hata wiki mbili sijauza friji wala sijauza TV. Hebu fikiria ndo ingekuwa ni biashara yangu hiyo, ningekuwa nakula nini? Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, kila biashara unaoifanya jitahidi uwe na biashara ya kukupa pesa kila siku. Hii nitaitunza, wewe unaweza ukanifollow tu, ukawa unaangalia. Kuna siku nitaelezea biashara ndogo ndogo 10 ambazo mtu unaweza ukaziweka kwenye biashara yoyote ile na ukauza kila siku na ukapata pesa ya kila siku. Sasa kwenye hayo mauzo ya kila siku ndo hapo utaona, hata kama ndo maana niliwaambia umeuza 2000 save 200, umeuza 10,000 save 1000. Kwenye hizo mauzo za kila siku ndo utakazo save. Usitegemee biashara moja si unakopeshaga ndo hiyo usave, utasave vipi sasa? Maana kuna watu wanarejesha kwa wiki, siku zingine zote hizi hata wewe mwenyewe kuishi unaishije. Kwa hiyo pia nitawaelezea biashara aina 10 ambazo unaweza ukaziweka kwenye duka lako lolote lile ambalo unafanya, zitakusaidia kuwa unauza kila siku ili uweze kupata pesa za kujikimu. Dukani kama mnajua tunapokaa kuna kula, kuna kunywa, kuna nini. Ukitegemea sasa hiyo biashara kubwa ndo sijui ndo ule, kuna siku utalala njaa. Lengo la kufanya hii video leo ni kwa wale wateja wangu ambao hawana mtaji kabisa hata 100, wenyewe wana bando tu kuingia TikTok kuangalia watu wanavyofanya basi. Unaweza ukatumia mitandao hii ya kijamii kujipatia pesa kwa mfumo huu. Mnaweza mkaangalia watu wanaoenda iza China, Dubai, jinsi wanavyoagizisha bidhaa. Sasa wewe huna hela ya kwenda China, huna hela ya kwenda Dubai, uko hapo ulipo. Hapo hapo ulipo fursa zipo. Angalia mkoa uliopo, agizisha sehemu kwa watu ambao hawatopata. Mfano mzuri, kuna watu mpo Dar es Salaam na kuna sisi tuko mkoani. Kwa mfano kama mimi unakuta naemea mzigo wangu aidha Mwanza au huko Koda anaagiza. Sasa wewe si ni mwenyeji wa Dar es Salaam, ingia chimbo kwa chimbo. Tafuta machimbo ya bei rahisi, halafu agizisha watu kwamba agiza na mimi kutoka Dar es Salaam vitu mbalimbali. Watu watakufollow. Wakisha kufollow, mtu labda yuko Dar es Salaam anataka mapazia, we unaenda unachukua, unaongeza tu 1000, usiongeze hela nyingi, ongeza 1000 moja ili mtu aweze kuona utofauti wako na wengine. Tena ikiwezekana ongeza hata 500 500. Imagine kwa siku kama unakusanya oda unapata 20,000 kwenye hiyo 500 500. Umepata 20,000, toa 5,000 kuhangaika huko kote na nini, upe moyo pole, 15,000 unabakiza. Kwenye hiyo 15,000 save 1500, nyingine tunza. Baada ya miezi 5 tayari unakuwa na biashara yako. Unakuwa unaweka vitu dukani, hata mtu sasa anakuwa anaanza. Najua mwanzo itakuwa ngumu sababu watu hawatakuamini kukutumia pesa na nini. Uaminifu ukiufanya, utaanza kuona wateja ni wengi. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hiyo kupata pesa. Wewe unachotakiwa ukifanya, kama haupo Dar es Salaam, tuseme labda uko mkoani kama mimi, aidha upo Mwanza, unaweza ukawa unaagizisha dagaa, samaki, unasema agiza na mimi dagaa, agiza na mimi nini. Posti, uko Mbeya, kuna mchele, kuna viazi, kuna nini, agiza na mimi. Uko mkoani kwangu huku Simiyu, kuna michembe, kuna viazi, kuna mahindi, agiza na mimi. Funga mizigo, tuma. Utajikuta unaanza kukua. Kwa hata ukija kusema unaanza kufanya biashara, tayari nyuma yako una grupu la watu wanaokupenda, wanaokufuatilia, uliowasaidia. Yaani fursa ni nyingi, ni vile tu yani ni kama watu wanakuwa hawajaamua. Mimi hata nikionaga mwanamke anajiuza moyo unaniuma sana. Nasema mbona sisi wanawake tuna biashara nyingi mno za kufanya? Kwa nini mtu anafanya hivi? Najua tufanye kwa kupenda ni shida, lakini shida isikufanye ukafanya vitu ambavyo hata Mungu mwenyewe vinamchukiza. Kwa hiyo fursa ziko nyingi, endelea kufuatilia page yangu, lakini kikubwa anza na hii ya agiza chochote sehemu uliopo. Usitegemee kwenda China, usitegemee kwenda Dubai, agiza chochote na sehemu uliopo. Kama umependa video hii, usisahau kulike, subscribe, share na wenzio waweze kufaidika na video hii. Bye.